Ukitaja idadi ya kina mama wanaojali afya ya familia, huwezi kumsahau Theodorinde Barnabas. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Kurio kilichopo kata ya Mtoro wilayani Chemba mkoani Dodoma nchini Tanzania. Akiwa ni miongoni mwa kina mama wanaowajibika, Theodorinde naye anaendelea na jukumu la kufanya mji wake kuwa safi. Juhudi za uzingatiaji wa mambo muhimu zimemfanya kuwa mfano wa kuigwa, na hii ni baada ya kufuata ushauri wa wataalamu wa masuala ya afya.
Kwa hiyo nilivyojifungua mwanangu, lisali moja ile nilianza kumnyonyesha mwanangu mpaka hiyo miezi 6 ilivyotimia kwa maziwa pekee bila kumpa kitu chochote, hata maji. Kwa hiyo ilivyotimia hiyo miezi 6 nilianza kumpa chakula cha nyongeza. Nimekuwa wa pekee kutokana na wahudumu walivyokuwa wananitembelea, walikuwa wananiona ninavyowatekelezea elimu yao. Yale mambo ambayo walikuwa wananiambia. Kwa hiyo nilikuwa nawatekelezea. Kwa hiyo kila akija hata wakiniona ile nilivyojifungua alikuja kunitembelea, alikuta nilikuwa nanyonyesha tu vizuri mwanangu. Kwa hiyo ndo maana akanipa hii fursa ya kupata hiyo zawadi.
Mwanamke mjamzito anatakiwa aanze kliniki tu pale
Mafunzo haya kwa wanawake walio katika maeneo ya mashinani vijijini yanaratibiwa na shirika lisilo la kiserikali la COUNSENUTH.
anapotambua kuwa ni mjamzito. Asante.
Pamoja na mambo mengine pia, shirika hili linapambania suala la lishe kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na kwa kiasi kikubwa limebadili maisha ya wengi.
Okay, COUNSENUTH wamenibadilishia maisha yangu kwa sehemu kubwa. Maana yake wameleta huo mradi ambao unatufanya na sisi tunapata vile vitu ambavyo huku tulikuwa hatuvipati. Kwa mfano hao COUNSENUTH ndio waliweka hiyo greenhouse na nili pale. Kwa hiyo kuna matunda leo wanayootesha pale, kwa hiyo tunayapata hapo. Na akija hivi kama kliniki wanatupa ile elimu ya kuwatengenezea watoto lishe na wanatupa mfano kabisa kuna vitu hivi ambavyo vinatakiwa mpe mtoto ili apate afya bora.
Ni katika siku ya unyonyeshaji kijijini hapa. Japo sekta za afya kote ulimwenguni zinahimiza swala la afya kuwa la umoja, kwa hapa hali ni tofauti, kwani asilimia kubwa ya watu waliohudhuria hapa ni wanawake pekee. Ushiriki usioridhisha wa wanaume katika matukio mfanano na haya huenda umesababisha takwimu za utapiamlo kuwa juu.
Aidha, unyonyeshaji duni wa maziwa ya mama ni sababu kubwa ya watoto kuwa na lishe duni, ikiwemo udumavu ambao ndio tatizo kubwa linalowakabili watoto hasa wenye umri chini ya miaka 5. Takwimu za wilaya zinaonyesha kuwa asilimia 29.4 ya watoto wote chini ya miaka 5 wamedumaa, chanzo mojawapo ikiwa ni unyonyeshaji duni wa maziwa ya mama.
Matumaini ya wakazi wa Chemba ni kuona shirika la COUNSENUTH kwa kushirikiana na serikali wakiendelea kumulika maisha yao. Lengo ni kuifanya wilaya hii ya Chemba kuondolewa katika orodha ya maeneo yanayotajwa kuwa na utapiamlo. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.